Leo tunaenda shamba la bondeni, heka 2. Nataka mmalize, na ole wenu hamjamaliza, mtakosa kula leo.
Vipi mjomba? Mbona umekuja haraka mbona sikuelewi? Kuna nini?
Mjomba, huko nilikotoka sio kwema kabisa. Yaani mjomba, huwezi amini, nimemuona mchungaji kwa macho yangu mawili makaburini anaonga pamoja na misukule yake.
Mchungaji?
Ndiyo.
Hapo hapo bwana Kinyonga. Yule mchungaji kweli ni mshirikina, tena ni mchawi kabisa.
Mchungaji naye mjua mimi au mchungaji mwingine?
Yule yule mchungaji, yule ni mchawi. Huyu anachongea yuko sawa.
Mjomba, hafu isitoshe baba na mama wanamnyenyekea kweli huyo mchungaji, lakini wangejua. Mimi nahisi yule ndo amemchukua kakaangu yule. Na mimi sikubali.
Sasa unajua mimi siamini. Kwa sababu yule mchungaji ni mtu wa Mungu, na juzi tulikuwa pale kanisani tunasali wote, tunamuomba Mwenyezi Mungu wote. Sasa inakuwaje leo anaitwa mchawi?
Haya mambo ndugu yangu huwezi kuamini mpaka ujionee mwenyewe. Na ipo siku Mungu atakuonesha.
Inakuwaje mpaka sasa hivi anaitwa mchawi?
Mjomba, yani huwezi amini, baba na mama sio wanavyomnyenyekea huyo mchungaji.
Sasa mimi siamini mnachokiongea kwa sababu yani mimi mpaka nijionee kwa macho yangu mwenyewe, nishuhudie hivi.
Sasa wewe endelea kubisha hivyo hivyo ndugu yangu. Ina maana mimi na huyu hautuamini?
Bwana mimi siwaamini.
Sawa. Ipo siku utajionea kwa macho yako, kama na sisi utakuja kutuamini.
Mjomba, kaa hivyo hivyo usiamini, ila siku ukimuona utasema Mungu kwa nini umenionyesha? Ana mavazi mabaya yule. He, na mimi sikubali kakaangu, na mimi sikubali. Angalia Miksoni sasa hivi yuko wapi? Mimi sikubali. Mimi naondoka mjomba.
Mke wangu, tuna wiki 2 kwa ajili ya kufungia kijiji hichi, maana matatizo ni mengi ambayo yanatokea.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Watu wanapotea, watu wanakufa. Kwa hiyo tunaomba tuweze kusoma katika Zaburi ya 54 aya ya 2 hadi ya 5 ili tuweze kuona ukuu wa Mungu. Mchana kutwa adui zangu, nitasoma. Namlilia Mungu mkuu anikamilishiaye nia yake. Atanipelekea msaada toka mbinguni na kuniokoa. Atawaaibisha hao wanaonishambulia. Mungu atanionyesha fadhili zake na uaminifu wake. Mimi nimezungukwa na adui wenye uchu wa damu kama simba. Meno yao ni kama mikuki na mishale. Hili jambo ambalo liliojificha, ambalo halijulikani kama ni nani, hajulikani kama ni wanafanyaje, wanapotea kidesign gani, nadhani Mungu lazima atafungua katika haya mafungo yetu ya wiki ya pili. Amina sana. Amina. Nadhani umesikia katika hili somo hili. Kumbe
Kwa hapo tuko sahihi, kwa sababu tunaenda kimaandiko zaidi.
kabisa.
Yaani hapo kwenyewe lazima Mungu atajibu. Tujue ni shida gani iliyokuwa katika yani katikati ya
Hiyo ni ulimwengu mbaya, watu wanapotea kila siku. Nadhani somo ni zuri na pia lina ujumbe mkubwa.
Kwa jina la Yesu. Mungu wangu. Yesu naomba unisaidie.
Nini?
Mume wangu, mimi nimemwona mtu kaingia mle ndani.
Umemwona mtu?
Ndio ameingia mle ndani. Huyo mtu kavaa nguo nyeusi huku juu ana kama majivu majivu.
Unaota au? Aingie?
Mimi sioti.
Hilo ni pepo. Tena ni pepo. Kemea. Nyumba yetu haiwezi kuingia mapepo kwa sababu ina upako, ina nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mke wangu, sio na wasiwasi. Mke wangu, hivi nyumba ya mchungaji kweli waje wachawi? Hiyo ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna roho chafu ambazo unazo Ambazo zinafuata ili tusiweze kusoma Biblia. Mke wangu, tuendelee kusoma, maana Mungu yuko pamoja na sisi, maana sisi tunaamini kuwa Mungu anaweza. Na sisi tunaamini tukiwa pamoja na Mungu. Katika Zaburi ya hii 56 mstari wa 2 hadi ya 6 inasema hivyo hivyo. Ukimtumainia yeye utashinda yote. Kwa hiyo hakuna hila zote za mwovu. Ndio maana tunafunga ili tuweze waweze kuokolewa, hata kama kuna hila yote iliyojificha iweze kurejea tena.
Hakuna jambo lisiwezekana kwa Mungu.
Kabisa, ndio nataka
Yuko Mungu wa Israeli.
Ndio
Na ninahitaji aonekane kwa ajili ya kijiji hiki.
Amina, amina.
Kila namna za adui, ziwe ni nguvu za mtu yoyote. Yaani hiyo nataka nione. Nataka nione ukuu wa Mungu katikati ya kijiji hiki.
Hizo ndio nguvu unazotakiwa uwe nazo, kwa sababu tunamtegemea yeye tu.
Roho wa Mungu awe ndani yangu.
Amina. Kemea tena.
Yaani ujasiri wa ajabu uwe ndani yangu.
Wewe unapita pita. Unapita kwenye watu. Wewe ni kijakazi wangu. Wewe ni kijakazi. Nini?
Mme wangu.
Nini?
Mimi nilikuwa nasikia huku makelele.
Makelele?
Ndio.
Makelele gani sasa hivi ya mchana?
Kama kulikuwa kuna mtu huku anapiga makelele kama anapigwa.
Kwa utakuwa umesikia kelele za jirani, watakuwa ni watoto hao.
Kelele za mtu mzima.
Ni watoto mke wangu. Mbona wewe bado, mbona una matatizo kila siku?
Mume wangu.
Mara pale unaniambia kuna mtu anapita. Mara hii tena unaniambia kelele. Hizo ni watoto tu mke wangu, au una pepo?
Hapana mume wangu. Yaani kitu ambacho ninachokisikia mimi sio kweli.
Bwana, sikuelewi kabisa kama unaumwa au unaumwa.
Hapana mume wangu.
Basi pole. Mungu akubariki. Mungu akuponye. Kama kuna pepo, kuna hila mbaya zote za kichawi nazikemea kuanzia leo katika jina la Yesu. Hamna kitu mke wangu. Tuondoke. Nasikia namuona mtu ana Wewe unajifanya kihelehele sana wewe. Unajifanya unajua. Sasa ngoja nikuoneshe. Utakula kihelehele chako. Kihelehele chako kimekuponza. Utakaa hivyo hivyo. Hivyo hivyo machani mwako yote.